Naam, umewadia wakati tupate kujua mambo vipi katika zile pita pita za kwangu, na moja kwa moja kafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu kwa kiduchu tuweze kuangazia maeneo niliyoweza kufika katika zile pita pita za kwangu. Naam, eneo la kwanza nilikoweza kufika ni eneo la Kitui Mutomo. Unajua kule Mutomo Kitui, ambapo kuna kisa kimoja kilitokea kule Mutomo Kitui, na kisa chenyewe kilikuwa hivi. Kuna jamaa mmoja ambaye wanapanga, of course, unajua vile ambavyo umefika mahali, umepata dada mahali na wanapanga waweze kuoana. Na kilichofanyika ni kwamba of course wamejuana na wako katika uchumba. Lakini hajaiweka wazi, ni zile siku za kwanza kwanza tu. Kwa hivyo ndugu akaamua kutembelea weekend hii, akaamua kutembelea dada, kaenda, unajua hajulikani. Kwa hivyo katika kwenda kutembelea kule kwenda kwa kina dada, bahati mbaya alipoenda pale, aliyekutana naye kumbe ni baba mkwe mtarajiwa. Baba mkwe akaangalia akasema, oh, wewe ndio unakuja hapa kunyemelea nyemelea boma langu eh? Kijana amechanganyikiwa, unajua ameshtuka, juu hakutarajia labda mzee ako nyumbani. Na katika kule kuchanganyikiwa akasema basi kwa sababu umekuja hivi, mzee akaamua punishment ya kumpatia vizuri, akamwambia unajua kwa hii ni trespass, umeingia kwa boma langu. Mbona umekuja hapa, oh bla bla. Akaamua akasema unajua naweza kushika nikuweke ndani. Na ni mtu ambaye anajulikana uko na CV ya kwake. Akaamua kupatia kijana kazi, akamwambia sasa juu kulikuwa na ujenzi pale, nataka uanze kuchapa kazi. Kijana akapewa kazi. Changanya mchanga, koroga, fanya hivi. Anafanya kazi, anaendeleza, ni kama ameenda kibarua na hata lipwa, ni punishment. Sasa sijui huyu mzee alifanya, na mwishowe wakienda hapo kuwa huyo ndio baba mkwe, itakuwaje? Heshima itakuwepo ama itakuwa? Sijui. Haya. Ama anafunza kijana yake kazi, sijui. Kazi bila malipo. Haya. Akiwa wewe kijana utadu? Utakubali tu kufanya kazi ama utatoroka? Na ukienda, je, iwapo utataka muone itafaulu? Maswala nyeti haya ilifanyika wapi? Kule Kitui Mutomo. Nikatoka kule nikasema hapana, wacha nivuke. Nikaendea eneo la Kericho, nikafly mpaka Kericho kule Soin, ambapo si kuna jamaa mmoja wa hapa alikosolewa vikali kwa kujenga hema awe akibarizi kando ya kaburi la babu yake, akidai atakuwa akikaa huko kila mara ili awai busara za mwenda zake. Yaani mtu anaamua anajenga, anachukua hema anajenga vizuri hapo kwa kaburi, ni kama anazuia kaburi lakini hapo kando. Anasema mi kwa sababu huyu mzee mwenye aliaga dunia alikuwa na busara sana, kwa hivyo juu nataka kuwa na busara kama yeye, kwa hivyo nitakuwa nakuja nakaa hapa kando na kaburi lake hivyo. Really? Mtu alishaaga. Maandiko yanasema kwamba aliye hai hana uhusiano na yule aliyeaga dunia. Kwa hivyo huyu anafikiria akikaa karibu na kaburi, kama hakukaa karibu na yeye akiwa hai ndiye apate hiyo busara. Hasa ndakaa karibu na kaburi la mwenda zake. Really? Okay. Ulimwengu na mambo. Please, muappreciate mtu, muulize maswali mtu, ama furahia mtu wakati ungali hai. Akiaga dunia, hamna uhusiano tena. Kwa hivyo nikasolewa, ni eneo la kule Kericho. Nikavuka nikasema hapana. Nikaenda mpaka eneo la kule inaitwa Shimanyiro Ikolomani. Kutoka Kericho nikaenda Shimanyiro Ikolomani kule. Na kule kapata jamaa mmoja ambaye ameajiriwa kama bawabu katika lango moja. Yaani jamaa amepatikana mdosi wake alienda akachapa mtindi, alafu akakuja ameiva. Na ni mlinzi mmoja eneo hili. Na akalala usingizi. Yaani wewe umeenda kazini, wewe ni mlinzi wa usiku. Alafu unaenda unachapa mtindi, unachapa kileo, alafu unakuja umelewa, unakuja kazini. Alafu kila alifanya ni kulala tu. Mdosi wake akampata amelala. Whatever happened to him, your guess is as right as mine. Tuachie pale. Please, wakati wa kazi, there is time for everything. Chapa kazi. Haya, ukiharibu hiyo kazi utaregret. Nimalizie eneo la, nikarudi hapa Nairobi, nikavuka mpaka Makadara, eneo la Athi River. Makadara Athi River kule, ambapo si mama mmoja alisikia habari kutoka kwa wale watu wa familia kwamba mme wake anapanga kuajiri mjakazi. Na la ajabu ni kwamba mimi nafikiria mjakazi hutafutwa na mama labda kama mzee, unless kama mama ako busy sana. Sasa na anasema ametafuta msichana mrembo au kuwe mjakazi. Aliposikia akajua hapa iko maneno. Kwa hivyo akaamua, akaambia mzee wake mimi nitafanya kazi. Mama akaamua ni heri amke saa 11 mapema achape kazi, atake mjakazi. Kisa na maana anajua huyu si mjakazi tu. Ai, na waliomwambia kwamba mzee anapanga kuleta mjakazi ni sister za mzee huyo, mashemeji zake. Haya, Ulimwengu na mambo. Kwa hiyo mama aliamua anaamka mapema before 5 ameamka, achape kazi za nyumba, ndio mchana aende kazi kidogo, alafu pia atoke kazini haraka haraka achape kazi, ndio kusipatikane kuna kazi ya mtu kufanya, ndio atunze ndoa yake. Anyway, ndio hayo katika zile pita pita za kwangu. Mama alifanya poa ama? Lakini huyu mzee semi kitu. Tafakari zaidi ni katika zile pita pita za kwangu. Ulimwengu na mambo, au sio? Make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then tuzidi kusemezana zaidi, au sio? Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, weka comment yako hapa chini, click thumbs up hapo juu inamaanisha like, alafu copy the link and share. Acha tumalizie huku kwanza. Haya basi, ninapomalizia mpendwa msikilizaji, muda ndio huo. Napata kuna jumbe hapa moja asema Viki, wakemee washike adabu. Mimi beshte yangu alichukua biz idea yangu juu nilikataa kuifanyia hapo kwa kibanda yake, then ana brag imeshika na nina doo poa. Yaani anasema hiyo business imeshika na alichukua idea wenyewe. Kwa hivyo ndiposa wakati mwingi tunaambiwa please usishare mambo yako mapema, la sivyo uweze kushare na kila mtu, oh, na mpango huu na mpango huu, wengine watakuibia ideas. Chunga sana. Anyway, Vicky, very true said, watu wengi hawaaminiki, that is why biashara nyingi hazifaulu. Okay, huyo anasema hivyo. Mwingine anasema Vicky, niliridhika cause hata sikuwa najua what it contained. Hadi it seemed to be a wastage of time and our money. Mgreet sana bro fellow and have a blessed week wazito AC pale. Thanks. Mwingine hapa anasema vipi? Anasema kazi safi wangu MC inayoonekana kwa macho. Mungu azidi kukupa nguvu kila kuchao kwa kazi nzuri hapo studioni. Wewe ni wa baraka na kupenda bure gigabyte 1 hapa Kasarani. Sawa. Alafu mwingine hapa anasema woi pita pita kweli over Athi River, mama alifanya vizuri sana. Francisca huyo maeneo ya Athi River anasema yalifanyika ilikuwa sawa. Haya, mpendwa msikilizaji, acha nichukue moja ya mwisho hapa. Bili useme hello?
Victor, Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen mtumishi.
Huyu ni Pastor Joshua.
Yes pastor.
Sasa kulingana na uamuzi wa Ijumaa, mimi naweza sema majaji walifanya lile ambalo lilifaa.
Naam.
Ni kwa sababu wakati mwingi tunaweza kuharibu pesa ya mwananchi kwa vitu ambavyo hata havitusaidii, na at the end of the day tunajua ya kwamba hii Kenya iko na katiba ambayo inaiongoza na huwa tunatembea katika katiba, na kama kuna jambo ambalo linahitaji kubadilishwa, lazima tufuatilie ile njia ambayo katiba imesema kwamba tukitaka kufanya marekebisho ya katiba tupitie njia ile ambayo inafaa ambayo katiba imepeana.
Yes. Naam.
Kwa hivyo mimi naweza sema kwamba uamuzi wao ulikuwa ni mzuri, sababu tumeweza kuharibu pesa nyingi.
Yes. Okay.
Nikiangalia katika wale ambao ni wadadisi wanasema kwamba we have wasted around 13.5 billion. Hivyo ni vizuri tuweze kuwajibika na tuangalie mambo mengine, tufocus na tusahau mambo ya BBI na hiyo isaulike kabisa, tujenge nchi.
Okay.
Barikiwa.
Haya, baraka pia. Nasema tu focus tujenge nchi. Okay, muda hunami kuendelea zaidi. Nashukuru wana team Twitter, team Facebook, team SMS. Nashukuru sana team silent listeners, wapiga simu pia na wote kwa ujumla wale walipiga ikakataa, mtaniwia radhi. Lakini basi nawapenda nyote. Mungu awatende wema. Toka kwangu hapa katika yote uamuzi ambao ulitolewa, tuzidi kuombea tu taifa. Kuna mmoja alisema hivyo, tuombee taifa kama uliridhika hukuridhika, tuzidi kuombea taifa, tusonge mbele na itakuwa vema zaidi. Whatever uamuzi pia wameamua kufanya, wataamua whichever, bora tutuombe Mungu awatangulie, na wale uamuzi ambao ulichukuliwa mahakama tunashukuru kwamba ilifanyika vile ilifanyika, na vile vile pia kwa wale ambao waliridhika ama haukuridhika, usitie shaka, mradi Kenya isonge mbele, tuombe mapenzi ya Mungu yatendeke, kwa kuwa Mungu ndiye kiongozi wetu, na zaidi tuwe na umoja, tuzidi kuombeana na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Saa 4 baada ya Shajara utakuwa naye dadangu pale Hilda, na vile vile pia baada ya saa 10 baada ya Shajara pia utakuwa na Msilivi pamoja na Caspin pale kwenye kipindi cha Mavuno. Mungu atende wema. Tuadiane hapo kesho mwendo wa saa 11:30 baada ya kuwa na Reverend Dr. Festus Mwini Kimui mwendo wa saa 11 hadi saa 11:30 kwenye mahubiri pale. Bwana nichunguze. Mungu awe nawe, tuzidi Kuombeana, tuombee taifa letu. Shalom, God bless you. Muda usiokuwa mrefu tutakuwa unapata mahubiri, lakini baada ya uzito huu.
Hosana Macheo na Victor Mandala.
Naam, nashukuru sana. Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe, click notification bell. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya kusign in na Gmail account yako, weka comment yako hapa chini, nipe thumbs up na click kwa thumbs up, yani inamaanisha like, alafu copy the link and share. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then weka comment yako pale. Na ukifanya hivyo itasaidia kwamba tunapo upload au tukienda live katika YouTube channel hii unakuwa notified. Kwa hivyo it makes your work easier. Make sure umesubscribe, click notification bell, weka comment yako pale, then Mungu akutende wema. Shalom, Victor Mandala, bye bye.